Nikaamua basi siku yangu ya kuzaliwa ya leo nije kushiriki na hawa watoto kwa hiki kidogo ambacho nimekipata.
Ni tendo la huruma hasa katika kipindi hiki cha mfungo kwa ndugu zetu wa Kristo na Waislamu. Huyu ni Fatuma Mtemvu, mwanadada kutokea Mbeya, ni mwalimu wa shule ya msingi Ivumwe, na hapa ni kituo cha watoto yatima cha Bikira Maria wa waliosahauliwa. Mwanadada huyu katika kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa akiwa ameungana na wanafamilia wengine wametembelea kituo hiki na kutoa zawadi mbalimbali, ambapo amesema sio kwamba ana uwezo mkubwa sana, la, ni Mungu amemsukuma kufanya hivyo.
Si kama na uwezo mkubwa, lakini tu niliguswa kufanya hivi kwa neema ya Mungu mwenyewe, sio kwa msukumo wangu, ni Mungu mwenyewe aliniweka hicho moyoni mwangu. Nikaamua basi siku yangu ya kuzaliwa ya leo nije kushiriki na hawa watoto kwa hiki kidogo ambacho nimekipata. Pia napenda niwashukuru ndugu zangu wote ambao mmeniunga mkono kwenye zoezi hili. Si jambo dogo poteza muda, kuacha shughuli zao. Kuna watu wana biashara zao, lakini wameacha biashara, wameacha mambo yao mengi kwa ajili yangu. Mimi ni nani mbele zao? Lakini Mungu atawalipa pale ambapo mmetoa.
Akaongeza kwa kusema kuwa amefanya hayo yote ili kuwafariji watoto na walezi katika kituo hicho.
Nimekuja hapa kwenye kituo hiki cha Allamano cha wahitaji kwa ajili ya kuja kuwaona na kuwafariji. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo nikaona ni bora zaidi kuja kushare furaha yangu na hawa watoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kidogo nilicholeta. Kuna mahitaji machache ambayo nimeyaleta. Nimeleta sabuni, nimeleta daftari, nimeleta mafuta, nimeleta dawa za meno, kwa hiyo na vitu vingine pia ambavyo wanastahili kupewa hawa watoto. Kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa, changamoto ambayo watoto wanakabiliana nayo ni mahitaji, chakula, mavazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashirika, serikali, mtu mmoja mmoja basi waguswe kwa ajili ya hawa watoto. Na pia nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwa rafiki zangu, watoto wangu kwa kuja hapa kunisapoti.
Sister Lotales Mlowe ni msimamizi wa kituo cha watoto yatima cha Bikira Maria wa waliosahauliwa. Yeye amemshukuru Fatuma Mtemvu na familia yake kwa kuwatembelea na kuwaletea zawadi, huku akiiomba serikali na wadau wengine kukitazama pia kituo hicho.
Ameleta keki tumekula, ametuletea vitu vingi vingi sana. Tunashukuru sana. Tunaomba na watu wengine, hata serikali bado haijaanza kutia mkono wake, basi tunamwomba Mungu hata serikali iguswe na watoto hawa ili iweze kutusapoti kwa mahitaji muhimu, kwa sababu hawa watoto ni binadamu kama sisi, wanahitaji mahitaji tunayofanya kama sisi. Kwa hiyo tunaomba hata serikali iweze kutuunga mkono.
Kwa upande wake Seth Mwakilima ambaye ni miongoni mwa wanafamilia walioambatana na Fatuma Mtemvu amesema amemuunga mkono Fatuma Mtemvu kutokana na kumweleza msukumo alionao wa kutembelea kituo hicho.
Kwa maono yake na Mungu alivyomtumia, akaona kwamba furaha yake asifanye yeye akiwa nyumbani au na watu wengine nyumbani, akaona kwamba pia ni vizuri akaifanya sherehe yake ya siku yake kuzaliwa pamoja na wahitaji, kwamba ile furaha alionayo leo basi afurahie pamoja na wahitaji. Lakini katika choice yake alipendelea kuja kwenye kituo cha wahitaji ambacho kiko Ituha. Basi pamoja na hayo alijumuika na sisi na baadhi ya watu wengine ambao ni watu wake wa karibu, ili waambatane nao kuja kusherehekea pamoja na hawa watoto wahitaji ambao iliambatana katika kutoa vitu vinavyotakiwa kuvitumia wao hapa kama mahitaji kwao. Lakini pia sherehe yake iliambatana kukata keki, na keki ambayo tumeikata tukila pamoja na hao wahitaji. Kwa katika hili tunampongeza hivyo, lakini Mungu aendelee kumuongezea umri mrefu na hekima Madam Feti kwa mtizamo wake aliokuwa nao, na endelee kumtumia hata kwa watoto wengine ambao ni nje ya kituo hiki.
Anthony Komba, Big Star TV, Mbeya.